Hello, haleluya. Bwana Yesu asifiwe ndugu mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi cha leo. Leo nataka tukumbushane, tutiane moyo kwamba kuna mambo mengi ambayo nakuwa napitia katika maisha, mengine ni mazuri, mengine ni mabaya, lakini Mungu anatuwazia mema katika maisha yetu yote. Mungu hutumia mema na mabaya katika kutupatia mema kwenye kila hatua ya maisha ambayo tunakuwa tunapitia. Kazi inakuwa ni kwetu katika kuweza kuelewa kwamba kipindi hiki kipoje. Kazi ni kwetu kuweza kuelewa masomo ambayo tunakuwa tunapitia. Kama kipindi unaona uko down, uko chini zaidi, lazima uweze kumwambia Mungu, katika hapa ninapata somo gani la kuweza kujifunza kulingana na ile calling au pekee ambao umeniwekea ndani yangu. Na ukiwa makini, ukiconcentrate, utaelewa kwa nini hiyo hali ilikupitia. Mambo yaliyopita au mambo ambayo tunakuwa tunapitia yana fursa kubwa sana ya kutujenga kwa tulivyo. Mungu alishamaliza kufanya kila kitu kwa ajili yetu. Ndio maana mwanadamu kwenye kitabu cha Mwanzo aliumbwa siku ya ngapi? Siku ya sita, baada ya kila kitu kukamilika. Na sisi pia ni vivyo hivyo, kila kitu Mungu ashakifanya kwa ajili yetu. Kazi ni kwetu kuweza kutambua yale ambayo yanatuhusu specific ili tuweze kuyaishi na kuyafanya kulingana na maelekezo ambayo Mungu atakuwa ametupa. Mwenendo wetu unatoka kwake. Sisi peke yetu hatuwezi kujua mwenendo wetu. Kitabu cha Mithali kinatukumbusha jambo hilo. Kwa kama mwenendo wetu unatoka kwa Bwana, kazi ni kwetu kuweza kuhusiana na yeye, personal relationship with God. Hiyo itatupa fursa ya kuweza kuendelea, kuweza kufurahia mambo makuu Mungu ambayo anakuwa anafanya katika maisha yetu. Na mfumo mzima wa maisha ambao tunakuwa tunaishi utatusaidia katika kuweza kujiassess na kujua kule mahali ambapo tunakuwa tunaelekea. Kitabu cha Wafilipi 1:3 Biblia inasema, ashukuriwe Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Version ya Kiingereza inasema we are already blessed with all spiritual blessings. Tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Kwa tayari tumeshabarikiwa. Baraka Mungu ameshatubariki. Kwa kama ameshatubariki, kazi ni kwetu kuweza ku catch up, kuzipata na kuelewa thamani ya maisha, thamani ya uhai, thamani ya huu hata mwili aliyotupa katika hiki kipindi. Thamani ya Roho Mtakatifu ambaye Mungu ameweka ndani yetu pale ambapo tunakuwa tumepokea Yesu Kristo. Yeye aweze kutusaidia katika mambo yote. Ila sisi tukiwa humble, tukiwa nyenyekevu mbele zake Mungu, aweze kutuambia yote yatupasayo kuyatenda ili maisha yaweze kuwa na maana zaidi na tuweze kuwa msaada pia kwa watu wengi zaidi. Mungu ametuleta kwa ajili ya solution. Kumbuka Yesu ni jibu. Kama tunaye, sisi pia tutakuwa sehemu ya majibu. Yesu ni mfalme wa amani. Kama tunaye, na sisi pia inabidi tuwe sehemu ya kuwapa amani watu, kwa sababu tunaye mkuu ndani yetu. Na sisi miili yetu ni kama hekalu la Mungu, ila yeye amefanya makazi ndani yetu. Tumrudie yeye, neno lake lipo. Tulitafakari mchana na usiku ili tuweze kufanikiwa sana. Kitabu cha Joshua kama kinavyosema. Hapo ndipo itakapoweza kuleta maana zaidi. Mungu anatupenda, hapendi tujikondemu. Ndio anasema hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Yeye alishamaliza kila kitu. Huna haja ya kujihukumu, huna haja ya kujitwisha mizigo ambayo hustahili kuibeba. Yupo Yesu Kristo ambaye alishaibeba. Mtushe yeye fadhaa zako, mtushe yeye mizigo yako yote, na yeye atakupumzisha, yeye atakupa raha ili tuweze kufurahia zawadi hii ya maisha ambayo tunakuwa tunaishi kwenye dunia. Barikiwa sana ndugu mtazamaji, nimefurahi kuungana na leo kwa siku ya leo. Be blessed. Hallelujah.